But that narrative of making our young people to be goons and to be Al-Shabaab and terrorists will lead this country to a serious mayhem, number one. Number two, tutakuwa na nchi ya militia. Nikwambie kitu, Bwana Zablon. Jumatatu kulikuwa na maandamano. Mimi mwenyewe nikasema wacha nione haya mambo. Nikapita hapa nikaenda mpaka Masii. Kurudi nilipata toll station sita. Vijana wameweka mawe mara sita. Mara sita. Na kila kuvuka mawe, na ni hapa na pale. Ukivuka one toll station, mtu wa gari ya matatu lazima alipe 100. Hiyo ni 600 within a span of 900 meters. Nilihesabu. Mpaka mimi mwenyewe nikaona na kama si hivyo, gari yako inagongwa na sisi pia tunagongwa. I had now to intervene and I had to call the county office na OCS wakuje waangalie maneno. The question is, wakati hakuna maandamano, hawa vijana wamezoea pesa, wataenda wapi? Wamejuana, wamebadilishana namba, and now they become a gang. They'll come back to our homes. They will kill us, they'll steal from us, they will rape our girls. And let me tell you, at the end of the day, we will have more militias than the security agencies in our nation.